Uhali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Lindi FM, ninakukaribisha katika kipindi chako ukipendacho cha Jifunze Biblia. Karibu sasa tuendelee na somo letu la namna ya kutafsiri Biblia, yaani Biblical Hermeneutics. Na hiki ni kipindi pia cha maswali na majibu. Kumbuka kwamba kama una swali lako unaweza kuuliza kupitia kipindi hiki na tutapata majibu yake na Mungu atatukuzwa katika kuyatafsiri maandiko kwa namna iliyokuwa sahihi kabisa. Na leo hii tutaenda kuangazia swali linalosema ya kwamba je, uchumba wa Kikristo unapaswa kuwa na mipaka gani ya kiroho, kihisia na kimwili ili usiharibu ndoa ya baadaye? Yaani je, uchumba wa Kikristo unapaswa kuwa na mipaka gani ya kiroho, kihisia na kimwili ili usiharibu ndoa ya baadaye? Usiondoke kwenye kiti chako, endelea kuwa karibu, endelea kuandaa sehemu yako ya kuandika. Wewe ambaye ni mzazi, wewe ambaye ni kijana ambaye hujaolewa, hujaoa, ambaye unatarajia, wewe ambaye ni mlezi wa vijana, kaa tayari sasa ili tuweze kupata maarifa haya na Mungu akapate kutukuzwa katika maisha yetu ya Kikristo, na tusiwe wale wanaopotea katika upotevu, bali tuwe wale ambao tunaenenda katika nuru na kweli ya Mungu. Basi kabla hatujasonga mbele zaidi, tujikabidhi mikononi mwa Bwana. Baba Mungu, asante, umetupa neema tena katika siku hii ya leo njema. Asante Bwana kwa sababu umetupa wasaa wa kujifunza pia. Roho wako aliye mtakatifu ambaye ni mwalimu mkuu anayetufundisha sisi kuyafahamu yote na siri zako Mfalme, akapate kutuhudumia mimi na msikilizaji wangu wa Lindi FM pamoja na mtazamaji wa Sibuka TV, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kuamini, amen. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV. Jina langu naitwa Mchungaji Richard Michael Mmasy, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Unyinga. Tuko hapa Singida Manispaa, tunamtumikia Mungu. Lakini pia waweza kunipata kwa namba 0767684188 na email address richardmmasi@yahoo.com. Lakini pia waweza kunipata katika kurasa za kijamii Facebook, Instagram, YouTube, TikTok kwa kuandika Mchungaji Richard Mmasy, na hapo utapata video mbalimbali ambazo nimekwisha kuzipakia. Lakini pia hapa Sibuka TV pamoja na Lindi FM waweza kupata kipindi hiki cha Jifunze Biblia siku ya Jumatatu saa 10:30 mpaka saa 11:30 jioni, na marudio yake ni siku ya Jumanne saa 10:30 mpaka saa 11:30 jioni. Hivyo unaweza kupata kipindi hiki kikiendelea na ukapata kujifunza. Lakini vile vile hata kama unakosa masaa hayo, waweza kuingia katika YouTube account na kuingia pale kwenye search button ukaandika TV Sibuka EAGT, TV Sibuka EAGT. Hapo utapata video mbalimbali ambazo zimewahi kurushwa katika channel hii ya Sibuka na ukafaidi mafundisho mazuri ambayo yanapatikana hapa kwenye kituo chako pendwa cha Sibuka TV. Tukiangazia katika kipindi kilichopita, tuliangalia swali lililokuwa linasema, je, ni ishara zipi za hatari ambazo kijana hapaswi kuzipuuza kabla ya kuamua kuoa au kuolewa? Yaani ni ishara zipi za hatari ambazo hazipaswi kupuuzwa kabisa kabla ya kijana kuamua kuoa au kuolewa? Na tulijua ya kwamba moja, shinikizo la kufanya uamuzi wa haraka ni ishara hatari. Yaani kama mwenzi anakulazimisha wewe kufanya uamuzi wa haraka haraka, hiyo ni ishara hatari. Lakini maisha ya siri na kutokuwa mkweli ni ishara ya hatari, kwamba mwenzi ama yule mtarajiwa anaishi maisha ya kisirisiri na kutokuwa mkweli, yaani yeye ni muongo muongo, na umeshamshtukia mara kadhaa kwamba hili alilolisema ni la uongo. Hiyo ni ishara hatari.
Lakini kutokubeba wajibu wa maisha ni ishara hatari, yaani kwamba kijana anapokuwa hawajibiki, yaani hafanyi kazi, hajibidishi, hana wajibu wowote juu ya watu wake, juu ya wazazi wake, juu ya ndugu zake, juu ya mji wake na ye mwenyewe. Kama hawajibiki, hiyo ni alama ya hatari sana. Ewe kijana unayekaribia kuingia kwenye mahusiano, lazima uhakikishe ya kwamba kutokubeba wajibu wa maisha ni ishara ya hatari sana. Lakini pia kudharau mipaka ya utakatifu pia ni ishara ya hatari. Yaani kwamba mtu haoni shida kuangalia picha mbaya za uchi, haoni shida kuangalia kuandika meseji za kimahaba sana. Haoni shida kuongea maneno ambayo hayana utukufu. Haoni shida. Huyo anaonyesha kudharau mipaka ya utakatifu. Lazima mtu atunze utakatifu, mazingira yake yawe katika hali ya utakatifu, yaani kila kitu chake kiweze kuwa katika hali ya utakatifu. Uvaaji wake, nguo zake anazozivaa lazima ziweze kutunza utakatifu, sio nguo za uchiuchi zisizofaa, kwamba kuna nguo za kanisani na nguo za kitaa. Hapana, hiyo haifai. Lazima tuweze kuona ishara hizi kuwa ni sehemu za hatari sana. Lakini pia kutokuwa mwaminifu kwa neno lake na kutokutubu kwa kweli ni ishara ya hatari, kwamba huyu mtu anakuwa haishi lile neno lake, yaani ndio yake sio ndio na sio yake sio sio. Kwa hiyo sasa anaishi katika mazingira ambayo unaweza ukashindwa kumuelewa ni nini anachomaanisha. Kwa hiyo ukiona hali kama hii ni hatari. Lakini pia kutokutubu kwake, umeshamgundua kabisa amefanya kosa na yeye amegundua, lakini anaanza tena kuligeuza lile kosa la kwake liwe la kwako. Hiyo ni mbaya. Mtu unaweza kumshika au ukamfumania, ukamuona kabisa huyu amefanya dhambi ya uasherati. Dhambi ya uasherati. Na baada ya kumjua kabisa na ukamkamata, akaanza kusema si wewe unazuia kwamba sisi tusioane haraka, ni wewe ambaye unazuia, ndio maana mpaka mimi naanguka kwenye tamaa hizi, yaani chanzo ni wewe nini. Yaani anakugeuzia kosa ambalo alikuwa la kwako, anaanza kukugeuzia wewe. Huyo ni mtu hatari, hatubu. Lakini kama akikiri na kutubu, huyo ni mtu mzuri na mnaweza mkaendelea naye. Lakini pia tujue ya kwamba kijana hapaswi kuangalia uzuri ama hisia au ahadi tamu peke yake. Huyu kijana anayetakiwa kuingia kwenye mahusiano asiangalie uzuri wa umbo, uzuri wa sura, wala hisia ama ahadi tamu peke yake. Anapaswa kuwa macho kutambua ishara za hatari kabla ya ndoa. Yaani kabla hajaingia kwenye ndoa lazima aweze kutambua kwamba ni ishara gani ziko hatari hapa, ili nisije nikaanza kuumizwa nikawa mtu wa kulia katika mahusiano yangu. Lakini pia kile kinachopuuzwa kabla ya ndoa mara nyingi hugeuka maumivu makubwa baada ya ndoa. Hiyo lazima kijana ujue. Kila ambacho umekipuuza na umekiona katika sehemu mojawapo ya hizi tano kwamba ni kitu cha hatari, lakini wewe unakipuuzia, baadaye kinakuja kinageuka kinakuwa ni maumivu makubwa baada ya ndoa. Kwa hiyo hili ni lazima tuweze kulitambua. Baada ya kuona ishara hizo tano za hatari ambazo kijana hapaswi kuzipuuza kabla ya kuamua kuoa au kuolewa, hatua inayofuata sasa ni kuangalia namna sahihi ya kulinda uchumba wenyewe. Kama hapo kwenye hivi vigezo vitano amepita huyu mwenzi, hivi vigezo vyote vitano amepita vizuri. Sasa ni lazima tuanze kuangalia ni namna gani huu uchumba sasa utatunzwa, kwa sababu uchumba una matunzo. Kama usipotunzwa vizuri, uchumba nao unaharibika. Chumba nyingi zimeharibika pia. Kuna chumba ambazo zinaharibika kwa kutokutunzwa.
Leo hii wewe kijana ambaye uko kwenye uchumba au unatarajia kuingia kwenye uchumba, shika sana hizi. Wewe mlezi ambaye ni mchungaji, mama mchungaji, mzee wa kanisa ambaye unapenda kulinda chumba za vijana wako ama za watoto wako ziweze kulindwa, basi ni vizuri kufuatilia hichi kipindi vizuri. Si kila uhusiano wa uchumba huharibika kwa kosa kubwa la ghafla, mingine huharibika taratibu kwa kukosa mipaka. Kumbe kama hamna mipaka katika ndoa, katika uchumba, uchumba unaharibika. Wakati mwingine wachumba wana nia nzuri, lakini kwa sababu hawajaweka mipaka ya wazi, hujikuta wameingia kwenye ukaribu, mazoea na maamuzi yanayoumiza msingi wa ndoa yao ya baadaye. Kwa hiyo sasa ni lazima kujiwekea mipaka ya kilazima kabisa. Mipaka hiyo tutakwenda kuijua siku hii ya leo. Ndiyo maana uchumba wa Kikristo haupaswi kuachiwa hisia tu, unapaswa kulindwa kwa hekima, utakatifu, ukweli na heshima. Kumbuka ya kwamba uchumba wa Kikristo ni lazima ulindwe. Unalindwa na nini? Unalindwa na hekima. Hekima, lazima hekima itumike kwa ajili ya kulinda huo uchumba. Utakatifu lazima iwe ni jambo la pande zote mbili. Kijana anatunza utakatifu, binti anatunza utakatifu pia. Ukweli, lazima ukweli uendelee kulinda huo uchumba. Kumbuka kwamba kama kuna vitu vya uongo huwa vinaharibu uchumba. Lakini pia heshima, lazima kuheshimu, lazima uheshimu kabisa, ujue kabisa unayezungumza naye ama anayejali maisha yako ni mwenzi wako wa maisha. Lazima umheshimu, mthamini, ujue kwamba pia anapaswa awe na kusikilizwa. Lazima asikilizwe. Chumba husikilizwa ili kuweza kufanya maamuzi. Na kwa hiyo leo hii tutakwenda kuangazia swali linalosema ya kwamba je, uchumba wa Kikristo unapaswa kuwa na mipaka gani ya kiroho, kihisia na kimwili ili usiharibu ndoa ya baadaye? Uchumba wa Kikristo unapaswa kuwa na mipaka gani ya kiroho, kihisia na kimwili ili usiharibu ndoa ya baadaye? Hii ni eneo la muhimu kabisa. Na moja kwa moja jibu ni kwamba uchumba wa Kikristo unapaswa kuwa na mipaka iliyo wazi, kwa sababu uchumba sio ndoa, lakini unaweza kuijenga vizuri ndoa ya baadaye na kuanza au kuharibu kabla haujafika. Kwa hiyo sasa ni vizuri sana tuweke mipaka ya wazi. Ni vizuri sana vijana wetu waweze kujifunza kuweka mipaka ya wazi kabla ya kuingia kwenye ndoa. Na hii mipaka inawekwa kwenye uchumba ili kuweza kujenga ndoa nzuri. Kumbuka ndoa nzuri inajengwa kwa mipaka iliyokuwa mizuri katika uchumba mpaka kwenye ndoa. Na ndoa inaweza uchumba unaweza ukaharibika kama hakuna mipaka. Maana unaweza kukuta kwamba watu wanazoeana kupita kiasi, kitu ambacho kinaenda kinawafanya wao kupotea katika upotevu. Maana unakuja kukuta wamejiweka katika mazingira hatarishi hata wasifikie lengo la kuoana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo tujue ya kwamba uchumba ni kipindi cha kuthibitisha, si cha kuvamia haki za ndoa. Yaani haya ni mambo ya msingi kabisa, kwamba uchumba ni kipindi cha kuthibitisha na wala si cha kuvamia haki za ndoa. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo tutathamini uchumba na tutaweka mipaka, maana wengine wakiisha tangaziwa uchumba tu ni kama wameoana. Kila muda wako pamoja, kila kitu wanafanya pamoja. Hapana, huo ni uchumba tu. Ni lazima Kuwe kuna mipaka na hiyo ni kwa ajili ya kuthibitisha, si kuvamia haki za ndoa. Lakini uchumba ni kipindi cha kujenga msingi, si cha kuchezea mipaka. Yaani kipindi cha uchumba ndipo ambapo mnaweza mkaweka misingi yenu kwamba huyu mtu ana heshima kwa kiwango gani, huyu mtu ananisikiliza kwa kiwango gani. Ni kipindi cha kujenga msingi, si kuchezea mipaka, si kupimana imani kwamba unamwambia mwenzako mbona unanikatalia, unaonyesha unipendi, unaonyesha una mwingine nini. Hapana, si cha kuchezea mipaka. Mipaka kwamba tendo la ndoa litafanywa baada ya ndoa. Baada ya ndoa kufungwa, pale ndipo ambapo mtakwenda kuanza jambo hilo, lakini haliwezi kuwa kabla, si wakati wa kuchezeana. Hiyo ni uchumba tu. Lakini vile vile kila mpaka wa kiroho, kihisia na kimwili una lengo la kulinda heshima ya Mungu, usafi wa moyo na utakatifu wa ndoa ya baadaye. Kumbuka ya kwamba tutaenda kuangalia mipaka ya kiroho, ya kihisia na ya kimwili mitano, ambayo sasa hii mipaka yote ni ina lengo moja tu, kwa ajili ya kulinda heshima ya Mungu. Yaani Mungu ambaye tunasema Mungu wetu na sisi anatuita watoto wake, tuweze kumpa heshima inayomstahili. Tusianze kuonekana kwamba wale watu wameokoka, wale watu wamemwamini Yesu, lakini angalia wanavyoishi kama watu wa mataifa. Hapana, hiyo ni kulitukana jina la Bwana. Lakini ili tuweze kuliheshimu jina la Bwana, tuweze kuliheshimu jina la Mungu, ni lazima kuweza kulinda heshima ya Mungu kwa kuweka mipaka. Lakini pia usafi wa moyo, mioyo yetu iweze kuwa safi. Tusijivuruge, maana tunaambiwa linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Na utakatifu wa ndoa ya baadaye, lazima tuweze kulinda utakatifu wa baadaye, ni kupitia uchumba, sio kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mipaka ya uchumba si ukali usio na maana, ni ulinzi wa hekima. Sio kwamba yani wazee wa kanisa wanasema tukiwaona sio ukali usiokuwa lazima, lakini ni ulinzi wa hekima. Ni lazima watu ambao ni wahusika wasianze kufuatiliwa fuatiliwa kama watoto wa shule ya msingi. Wasianze kuchunguzwa chunguzwa kama vile yani sio waaminifu wenyewe. Wao binafsi kwa hekima itokayo kwa Bwana waweze kukaa katika njia sahihi, waweze kukaa katika namna njema ambayo Mungu atatukuzwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo vijana wengi huingia kwenye uchumba wakiwa na matarajio mazuri, lakini si wote wanaojua jinsi ya kuendesha uchumba kwa hofu ya Mungu. Hiyo ni onyo kwa vijana, lazima wajue namna ya kuendesha uchumba kwa hofu ya Mungu, na hii mipaka ndio itakayokwenda kuleta hiyo namna njema ya kuweza kuendesha uchumba kwa hofu ya Mungu. Wengine huanza vizuri, lakini baadaye hujikuta wamevuka mipaka bila kujua walipoanzia kupoteza tahadhari. Kumbe tahadhari ni jambo la muhimu kabisa. Lakini pia wengine huamini kwamba kwa kuwa tayari wamependana, basi wana uhuru wa kuishi karibu na haki za ndoa kabla ya agano lenyewe. Hiyo ni kujidanganya kwamba eti kwa sababu tumependana na Mungu ameshasema kwamba tutakuwa pamoja, basi mnaanza kuishi kama mtakavyo kama wanandoa. Hapana, hiyo haiko sawa. Lakini ukweli ni kwamba uchumba wa Kikristo unapaswa kuwa na mipaka ya wazi. Mipaka hiyo si kwa ajili ya kuzuia upendo, bali kwa ajili ya kuutakasa, kuuelekeza na kuulinda huo upendo. Ni kwa ajili ya kuulinda, kuutakasa na kuuelekeza huo upendo, maana upendo upo. Kwa hiyo sasa Ni lazima uwe directed. Kama usipokuwa directed, huo upendo utamwagika, utaonekana hauna maana, watu wanaweza kufanya maamuzi ya kutokuoana tena, na mwisho wa siku uchumba ukaishia tu kwenye uchumba badala ya kufikia kwenye hatima ya kuwa na ndoa iliyo takatifu inayompendeza Mungu. Kwa hiyo ndiyo maana somo letu la leo ni muhimu sana, kwa sababu linafundisha jinsi ya kulinda uchumba ili usije ukaharibu ndoa ya baadaye. Hii ni somo muhimu sana. Natamani sana kama ningekuwa na wote wanaochumbiana, walio kwenye uchumba, ili waweze kusikiliza vitu hivi vya muhimu, maana wale walionipigia simu wanataka wajue ni kwa namna gani wanaweza kalinda hili, na hii ni eneo la muhimu sana. Sasa tunapokwenda kuanza mipaka mitano muhimu ya uchumba wa Kikristo ili kulinda ndoa ya baadaye, naomba usiondoke kwenye kiti chako. Mipaka mitano muhimu ya uchumba wa Kikristo ili kulinda ndoa ya baadaye. Na tunaanza na mpaka wa kwanza, uchumba uwe na mipaka ya kiroho. Huu ndio mpaka wa kwanza. Uchumba uwe na mipaka ya kiroho. Uchumba uwe na mipaka ya kiroho. Uchumba usiwe uhusiano wa hisia tu, uwe mahali pa kupima kama mnaweza kutembea pamoja mbele za Mungu. Yaani uchumba usiwe uhusiano wa kihisia tu, uwe mahali pa kupima kama mnaweza kutembea pamoja mbele za Mungu. Na huu ndio mpaka wa kiroho. Huu mpaka wa kiroho una uwanja mpana, lakini ni pale ambapo mpo tayari kuweza kumheshimu Mungu, kuheshimu ahadi za Mungu, kuheshimu mipaka ya Mungu, kwamba Mungu anajua kabisa mpo kwenye uchumba na wala hampo kwenye ndoa. Mungu anasemaje kwa wale ambao bado hawapo kwenye ndoa? Hiyo lazima muweze kuwa na mipaka nayo, kwamba tendo la ndoa kabla ya ndoa yenyewe ni uasherati na ni machukizo mbele za Bwana. Zamani wakati wa karne ya kwanza, watu waliokuwa wanavunja hiyo ahadi walikuwa wakipigwa mawe mpaka kufa, maana wameihalifu sheria ya Bwana. Sisi leo hii tuko kwenye neema, lazima tuitumie hii neema kama chanzo cha sisi kuepuka uovu, kuepuka mabaya. Kwa hiyo sasa uchumba usiwe uhusiano wa hisia tu. Yaani isiwe nikimuona moyo wangu unashtuka, nikimuona sijui naweweseka, nikimuona sijui nashindwa kujielewa, kujizuia. Hapana, isiwe ni uhusiano wa kihisia tu peke yake. Uwe mahali pa kupima kama mnaweza kutembea pamoja mbele za Mungu. Kwa sababu kama mkiweza kutunza mipaka ya kiroho, mkiweza kuwa na mipaka ya kiroho, hata mtakapoingia kwenye ndoa, mnaweza mkawa na muda wa kumuomba Mungu, mkaamua kuachana na mambo yote ya kihisia kwa ajili ya kwenda mbele za Mungu kwa maombi, kwa shukrani, kwa kufunga, na mkafanya hivyo kwa kufanikiwa kabisa. Lakini kama mmejawa na hisia, mnaweza hata mkaingia kwenye ndoa, yani ikawa maisha ni hayo tu, hata Mungu anaachwa, hata mambo ya kiroho yanaachwa, hata kwenda ibadani kunaachwa, kufunga na kuomba kunaachwa, kwa sababu mmejali sana masuala ya hisia. Kwa hiyo ili muweze kuwa na mipaka mizuri, lazima muweze kufanya haya mipaka ya kiroho. Tuangalie neno katika Amosi 3:3. Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Kwa hiyo kumbe kupatana kwamba lazima tuweze kuwa na mipaka hii na hii, lazima tuhakikishe kwamba tunashiriki ibada, lazima tuhakikishe tunashiriki kwenye makambi ya vijana, ya CGM, ya CA, ili tuweze kuimarika na kuimarishwa kiroho chetu, tuweze kuwa na maandalizi mazuri, lazima kusoma Biblia, lazima kujifunza neno la Mungu kwa hamu na shauku kubwa, kama ayala anavyoyatamani maji ya mito, basi na sisi tuweze kutamani namna hiyo hiyo, ili tuweze kuimarika na kuwa thabiti katika roho zetu, badala ya kutazama kwamba oh, sijui naisubiria hiyo siku baby, naisubiria hiyo siku sijui itakuwaje, yani naisubiria mpaka nikilala naota. Hayo ni mambo ya hisia. Tunza agano, weka mpaka wa kiroho ili usije ukateleza ukaanguka, mwishoni mkaja mkakamatana, mkamkosea Mungu, mkavunja agano kabla halijawa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asimchukie mchumba wake, mtu asimchukue mchumba wake nafasi ya Mungu. Mungu abaki wa kwanza, si mwisho. Yaani mtu asimchukulie mchumba wake kama ni bora kuliko hata Mungu. Na Mungu ana wivu. Maeneo kama hayo Mungu ana wivu. Mungu anachukua nafasi ya kwanza katika uchaguzi wetu. Tunasema mahusiano yetu ya hapa duniani, wa kwanza ni mwenzi. Hilo lazima tuweze kulitambua. Lakini tunapokuwa katika kumweka nani wa kwanza, Mungu ndiye kwanza kabla ya kitu chochote, kabla ya wazazi, kabla ya mwenzi, kabla ya majirani, kabla ya watoto, kabla ya chochote, Mungu kwanza. Sasa wakati mwingine kwenye uchumba wachumba huwa wanaonana kana kwamba ni bora kuliko Mungu. Na hiyo ni mbaya. Hiyo ni ibada ya sanamu. Hiyo ni ibada isiyofaa. Lazima Mungu awe kwanza. Kila anachokisema Mungu kisikilizwe, kithaminiwe kuliko kila anachokisema mwenzi, kuliko kila anachokisema mchumba. Maana utakuta kwamba mtu anakuambia sijala leo kwa sababu hujajibu meseji yangu. Sijafanya nini? Nini unachokifanya? Hayo ni masuala ya hisia yasiyofaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Naomba tusome neno hili la uzima katika Mathayo 6:33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo Mungu kwanza. Masuala ya wachumba tutazidishiwa, masuala ya mwenzi tutazidishiwa. Kwa hiyo sasa hakikisha una mpaka wa kiroho kwamba Mungu anakuwa ni wa kwanza na mengine yote yanafuata. Hata kama ni mpenzi ambaye hisia zimesimama sana juu yake, lakini lazima Mungu awe wa kwanza kabla ya yote hayo. Kwa hiyo huo ndio tunasema ya kwamba ni mpaka wa kiroho. Mungu awe wa kwanza, na ninyi wote mpatane kwamba Mungu ndiye wa kwanza, ndiyo chaguo namba moja kabla ya machaguo yetu mengine, na ionekane ikitendeka hivyo. Huu ndio utakuwa ni mpaka wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa pamoja, kauli fupi ni hivi: uchumba usiomweka Mungu kwanza huanza kupoteza mwelekeo wake mapema. Huanza kupoteza mwelekeo wake mapema. Na ndio maana wachungaji, tunakuambia hivi, ole usiolewe na mtu asiyeamini. Hata maandiko matakatifu yanatuambia ya kwamba haiwezekani mkafungwa nira na mtu asiyeamini. Maana pana patano gani kati ya giza na nuru? Hapana patano lolote. Hapana patano lolote. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe ya kwamba mipaka ya kiroho inatunzwa. Sasa wewe mtu ambaye unasema kwamba nimempata mpagani wangu, lakini nahakikisha kwamba mpaka anamwamini Yesu, yani nitamuombea, nitamweka mbele za Bwana, nitafunga. Hapana, hiyo haipo. Mipaka ya kiroho, Mungu kwanza, na ni lazima muwe katika patano lenu wawili, kutembea pamoja katika patano hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo uchumba usiomweka Mungu kwanza huanza kupoteza mwelekeo wake mapema kabisa. Jambo la pili ambalo ni mpaka, uchumba uwe na mipaka ya kihisia. Mpaka wa kihisia. Lazima kuwe na mpaka wa kihisia. Hawa wachumba wasiingie katika utegemezi wa kihisia kupita kiasi kabla ya agano. Si kila hisia inamaanisha tayari mmefika kwenye ndoa. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mpaka wa kihisia. Kumbuka hisia ni ile kuweza kuona kwamba fulani hajaongea na mimi leo, yaani sina amani kabisa. Hiyo ni mbaya. Fulani leo sijamuona, yaani hajaja kanisani, yaani ibada yangu imeharibika kabisa. Hata kama mtu alikuwa ni mwimbaji, basi hata siku hiyo haimbi vizuri. Hisia umeziegemeza kwa huyo, hiyo haifai. Lazima kuwa kuna mipaka ya kihisia. Hebu tusome kitabu cha Mithali 4:23. Nasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kumbuka ya kwamba unaporuhusu hisia zingine ambazo zinaweza kukuletea uharibifu katika moyo wako ni kitu cha hatari. Ndio maana tunaambiwa tulinde moyo. Unaporuhusu hisia fulani kukutawala, nisipoongea naye siridhiki. Lazima tukae chemba, tuongee, tusalimiane, yani aniambie na mimi ndio nitajisikia vizuri, ndio nitaenda kulala. Hapana, linda huo moyo. Hisia zisiwe kali namna hiyo, uwe na mipaka. Kama akionekana it's okay, asipoonekana sawa. Yani usiwe mtumwa kwenye jambo fulani kama lisipofanyika. No, yumkini hasa kwa huyo mwenzi. Kwa hiyo ni vizuri sana kulinda huo moyo wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wasiishi kwa hofu, presha au msukumo wa ndani usio na amani. Hisia zipitishwe kwenye maombi na utukufu wa Mungu. Kwamba wachumba hawa wasiishi kwa hofu. Yaani anaona kabisa huyu mchumba hivi na hivi, ana hofu. Amemwona mchumba anacheka, pengine anaongea na simu anacheka, anaona hey, hatakuwa anaongea na nani? Ni nani huyu kapita hapo katikati? Inamletea shida, pressure, inamletea msukumo wa ndani usio na amani. Hiyo ni kuruhusu hisia. Kwa hiyo ni lazima tuwe tuna mipaka, lazima tuwe tuna mipaka. Tuangalie waraka kwa Wafilipi 4:6 na 7. Neno la Mungu linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Usijisumbue. Kama ni wa kwako atakuwa wa kwako tu, na kama si wa kwako, hata ukiweka hisia za namna gani haitakuwa. Na ukifosi sana utaenda kulia ukiwa ndani ya ndoa. Kwa hiyo ni lazima tuwe tuna mipaka ya hisia. Nasema ya kwamba hisia zisipotawaliwa kwa hekima zinaweza kuharibu kile kilichoanza vizuri. Kama zisipotawaliwa kwa hekima zinaweza kuharibu kile kilichoanza vizuri. Jambo la tatu, uchumba uwe na mipaka ya kimwili. Uchumba uwe na mipaka ya kimwili. Tumeanza na mipaka ya kiroho, tumekuja mipaka ya kihisia, sasa ni mipaka ya kimwili. Lazima uchumba uwe na mipaka ya kimwili.
Uchumba usiwe nafasi ya kuzoea ukaribu unaovunja utakatifu. Unakuta watu hawa ni wakaribu mno. Mwili utunzwe kwa heshima kabla ya ndoa. Ule ukaribu usiofaa, mnakaa eti mnakumbatiana wao, mnakumbatiana, mnakaa kwa muda mrefu. Uwe na mipaka, uwe na mipaka. Sisi ni Waafrika. Hilo lazima pia tulitambue. Sisi sio kama wazungu. Damu ya Kiafrika haiwezi kufananishwa na ya kizungu na ya watu weupe. Na hizi salamu za kukumbatiana ni salamu ambazo tumezipokea kutoka kwa weupe. Sisi salamu yetu ni kushikana mkono kwa heshima. Hii kukumbatiana hii ni imetoka magharibi. Lazima tuwe na distance, lazima tuwe tuna na mipaka ili kuweza kwenda vizuri. Maana unaweza kumkumbatia mwenzako, lile kumbato likakuharibu kabisa, likakutoa kwenye uwepo wa Bwana kwa jinsi ambavyo mnagusana gusana. Maana mwili huu una joto, ni mwili moto. Kwa hiyo lazima tuwe na mipaka, lazima wachumba wawe na mipaka. Kusogeleana kupita kiasi ni jambo hatari katika maisha yao. Kusogeleana kupita kiasi, kukaa mahali pao wenyewe kupita kiasi, mahali pa kificho, hiyo ni hatari kwao. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mipaka ya kimwili. Wakati mwingine watu anatoka nyumbani kwao au nyumbani kwake, anaenda mpaka kwa yule mchumba, wanakaa hapo kwa muda mrefu, wanaongea kwenye kigizagiza, Majira ya saa moja saa moja hivi kuelekea saa 2 saa 3 wako wanaongea, wamewekeana mikono begani hivi, wameshikana kiunoni hivi. Inaharibu utakatifu, inaharibu, inaondoa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo lazima kuwa kuna mipaka ya kimwili kama mkitaka uchumba wenu uwe vizuri. Ninawapa maarifa ya kiroho ili muweze kuvuka salama na kuweza kufika kwenye ndoa ya ushindi. Naomba tuangalie Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Kwamba mapenzi ya Mungu kwetu ni haya, kutakaswa, yani tuishi katika hali ya usafi, usafi wa mioyo, usafi wa roho. Usafi wa roho ni nje na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu, yaani uweze kuutiisha mwili wako. Na ukiona mihemko inainuka sana, ingia kwenye maombi ya kufunga. Mwili ukiisha kosa nguvu, hauwezi kutenda dhambi, hauwezi kutenda dhambi. Ufishe mwili wako, ufishe katika Bwana, lakini pia uwe na heshima. Kwa hiyo sasa, ukaribu huu wa kimwili kama ukiwapo hapa, Mungu hatukuzwi, patakuwa pana uchafu, lakini pia uasherati utatembea. Kila jambo linalochochea zinaa likataliwe mapema, si kuchezea mipaka halafu kutumaini kutosalitiwa na tamaa. Yaani lazima kila jambo ambalo linachochea zinaa, yani likataliwe kwa nguvu ya wachumba wote. Hapana, usifanye hivyo. Binti anasema hapana, usifanye hivyo. Kijana wa kiume anasema, ili muweze kuwa salama. Tuangalie Wakorintho wa kwanza 6:18. Neno la Mungu linasema hivi: Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Lazima kuikimbia zinaa. Ukaribu wa kupindukia huleta zinaa. Kataa zinaa kabisa. Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza tukasema ya kwamba uchumba wa Kikristo hauchezei tamaa, huikimbia. Uchumba wa Kikristo hauchezei tamaa, yani hauchezei tamaa, unaikimbia hiyo tamaa. Ni lazima wachumba wote ninyi wawili muweze kuhakikisha ya kwamba mko mbali, ikiwa ni ninyi wenyewe kwa wenyewe ama ni ninyi na watu wengine waliowazunguka. Maana mwingine anaona kwamba atunze utakatifu yeye anapokuwa na mchumba wake, lakini hawa wengine wa huku nje anaendelea nao tu, anaona huku hamna shida, anafanya kwa siri. Hiyo ni mbaya kabisa. Weka mipaka, weka mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, uchumba uwe na mipaka ya ukweli na uwajibikaji. Uchumba uwe na mipaka ya kweli na uwajibikaji. Uhusiano usijengwe kwa siri au uongo au kufichana mambo muhimu. Ukweli ni msingi wa agano la baadaye. Kwa hiyo sasa, uchumba uwe na mipaka ya ukweli na uwajibikaji, kwamba katika uchumba wenu, uchumba unaoendelea wa vijana wenu, wa watoto wenu, ni lazima uzingatie sana ukweli na uwajibikaji. Kama jambo limetendeka lisemwe, na hiyo ndio mipaka ya ukweli na uwajibikaji. Naomba tusome Waefeso 4:25. Neno la Mungu linasema hivi: basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Kwa hiyo sasa ni lazima tuhakikishe ya kwamba ukweli unatunzwa na uwajibikaji unakuwepo. Yaani pale ambapo umefanya vibaya, kubali kuonywa, kukaripiwa, kukemewa, hata kupewa adhabu. Kubali, kwa sababu ni lazima tuweze kutunza mipaka ya ukweli na uwajibikaji, hasa kwa wachumba. Bwana Yesu asifiwe. Uchumba wa Kikristo usikatae ushauri. Watu wa hekima wana nafasi ya kusaidia kuona kwa upana zaidi. Ni lazima mkubali ushauri, ushauri wa watu waliopevuka kiroho kuliko ninyi, maana ndio kwanza mnaingia. Ndio kwanza mnaingia. Wengine wanasema mapenzi ni upofu. Wale watawatia macho, watawapa macho kupitia ushauri ili mapenzi yasiwe upofu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tuangalie Mithali 15:22. Pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa washauri huthibitika. Yaani pasipo mashauri makusudi hayawezi kufikiwa. Kusudi ambalo linaangaliwa na wachumba ni ndoa iliyo nzuri na takatifu. Kwa hiyo ni lazima wachumba wapokee ushauri, wapokee ushauri kutoka kwa mchungaji, mama mchungaji, wazee wa kanisa, wapendwa kanisani, wapokee ushauri wa kuwajenga. Lakini pia na wazazi wao wawape ushauri na wapokee, ili makusudi ya kuoana kwao, makusudi ya ndoa yao yaweze kuthibitika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza tukasema ya kwamba uchumba wa siri usio na ukweli hujenga udhaifu badala ya msingi. Uchumba wa siri usio wa ukweli hujenga udhaifu badala ya msingi. Hili ni jambo la muhimu sana. Usiri usiri kwenye mambo ya uchumba na kutokuwa mkweli inajenga udhaifu badala ya msingi. Kwa hiyo ni vizuri sana Kila kitu kikajulikana vizuri na kwa uwazi. Kwa hiyo uchumba uwe na mipaka ya ukweli na uwajibikaji. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, uchumba uwe na mipaka ya matarajio na nafasi. Uchumba uwe na mipaka ya matarajio na nafasi. Mchumba si mume wala si mke bado. Kwa hiyo wasianze kuishi haki za ndoa kabla ya agano la ndoa. Kwa hiyo lazima kuwa kuna matarajio mpaka wakati utakapofika, basi tunaweza kuendelea na masuala ya ndoa, lakini masuala ya ndoa kwa sasa hapana kabisa. Kwa hiyo lazima uchumba uwe na huo mpaka wa matarajio na nafasi. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo 2:24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hiyo ni kwenye ndoa. Hayo ni matarajio ya wachumba. Kwa hiyo haya matarajio lazima yaheshimiwe na mipaka yake itunzwe, kwamba tunatarajia tutakuwa hivi, lakini kwa sasa bado. Wewe binti usiwe mwepesi, usiwe mwepesi. Hakikisha unatunza nidhamu ya kimahusiano. Mwambie hapana, haiwezekani. Ni mpaka wakati mwafaka, mpaka siku itakapofika ndipo tunaweza tukafanya hayo masuala ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uchumba uwe kipindi cha kuthibitisha utayari wa ndoa, si kuvamia heshima ya ndoa kabla ya wakati wake. Ni vizuri sana hili likazingatiwa kwamba uchumba uwe kipindi cha kuthibitisha utayari wa ndoa, kwamba huyu mtu yuko tayari, huyu mtu ana heshima, huyu mtu yuko sawa kusubiri, huyu mtu ndiye anayefaa, huyu mtu sio mtu asiyefaa, bali ni mtu anayefaa. Lazima hiyo ithibitishwe kwenye uchumba, na uchumba huo ukifanyika vizuri, ndoa inakuwa ni ya amani sana, ndoa inakuwa ni ya baraka sana, maana pale ndio kwenye kupimana uwezo. Huyu mwenzangu yuko vipi? Huyu mwenzangu ana mipaka gani? Na hii mipaka ndio itakayowasaidia kuweza kufikia hatima yenu na uchumba usiweze kuharibika. Waibrania 13:4, neno la Mungu linasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Kwa hiyo lazima tuweze kuwafundisha vijana wetu hawa ambao wanaingia kwenye uchumba, lazima waheshimu hiyo ndoa, waheshimu huo uchumba. Hiyo ndoa bado haijawa, kwa hiyo lazima heshima ifanyike. Uasherati ni kitu ambacho kinaleta hukumu, hukumu mbele za Mungu. Wanapoanguka kwenye hiyo dhambi, Mungu anawahukumia adhabu, na wanaweza wasione matunda ya ndoa, wanaweza wakaishi kwenye mahangaiko na maumivu ya nafsi. Kwa hiyo ni vizuri sana wakahakikisha ya kwamba wanakaa sawa. Uchumba ni maandalizi ya ndoa, si kuanza kuishi ndoa kabla ya agano. Kwa hiyo lazima ieleweke kwamba uchumba ni maandalizi. Maandalizi ya ndoa ni nini? Ni kwamba bado ndoa haijawa, ni maandalio tu. Kwa hiyo lazima tuweze kuhakikisha ya kwamba wanaelewa hili kwamba uchumba ni maandalizi ya ndoa na wala si kuanza kuishi kabla ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Basi ngoja tuwageukie wanatheolojia jinsi wasemavyo. Tunaye mwanatheolojia anaitwa Wayne Grudem. Yeye ameandika kitabu kinaitwa Systematic Theology. Na amesema katika nukuu yake ya kwamba they become one in body, mind and spirit. Yaani hawa wanandoa, they become one in body, mind and spirit.
Tafsiri ya moja kwa moja inasema ya kwamba wanakuwa wamoja katika mwili, akili na roho. Na hapa tunaweza kuona ya kwamba ndoa ya baadaye si muungano wa mwili tu, bali wa ndani zaidi. Kwa hiyo kama ni muungano wa ndani zaidi, sio wa mwili peke yake, lazima tuendelee kujiandaa tukijikita katika kuhakikisha ya kwamba uchumba unafanyika vizuri kwa ajili ya hayo maandalizi ya mwili na akili na roho pia. Ndiyo maana uchumba wa Kikristo haupaswi kuchezea mipaka ya kiroho, kihisia na kimwili. Haupaswi kabisa kuchezea hiyo mipaka. Lazima uiheshimu ili mkiisha ingia kwenye hilo agano, basi muweze kuwa pamoja kiroho, kihisia na kimwili na kiakili. Mipaka ya uchumba inalinda umoja wa ndani wa ndoa ya baadaye badala ya kuuharibu kabla haujaanza. Kwa hiyo ile mipaka inasaidia sana, inasaidia sana kulinda ndoa ya baadaye kabla ya kuharibu kabla hujaanza. Kwa hiyo ni vizuri sana ile mipaka ikaendelea kutunzwa, na huyu ndiye anaitwa Wayne Grudem aliandika Systematic Theology, ndivyo anavyotuambia. Lakini ninaye wanatheolojia wengine, huyu anaitwa Ken and Jackie Kendall. Hawa ni katika kitabu chao cha Marriage and Family. Na tunapata nukuu yao inayosema ya kwamba we run from temptations of all kinds. We are loyal. We teach that love is a decision, not a feeling. Yani, we run from temptations of all kinds. We are loyal. We teach that love is a decision, not a feeling. Tafsiri yake inasema ya kwamba tunakimbia majaribu ya kila namna, tu waaminifu. Tunafundisha kwamba upendo ni uamuzi, si hisia. Sasa hapa tunaona ya kwamba uchumba wa Kikristo haupaswi kuwa mahali pa kuchezea majaribu, bali pa kuyakimbia. Yaani lazima ieleweke hivyo kwamba uchumba wa Kikristo haupaswi kuwa mahali pa kuchezea majaribu. Yaani hapo tunajaribiwa, tunaanguka, tunajaribiwa, tunaanguka. Hapana, inatakiwa iwe mahali pa kuyakimbia majaribu kwa kuweka ile mipaka. Tunapoiweka ile mipaka, majaribu yanaondoka. Uaminifu hauanzi baada ya ndoa, unaanza kabla ya ndoa. Uaminifu. Na hapa kwenye uchumba unaweza ukapima uaminifu. Mtu akiongozwa na hisia tu bila uamuzi wa utakatifu na uaminifu, anaweza kuharibu ndoa ya baadaye hata kabla haijaanza. Kama mtu yupo anayetaka kucheza rafu za namna hiyo, lazima tuweze kuweka mipaka. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, uchumba wa Kikristo unapaswa kuwa na mipaka ya wazi ya kiroho, kihisia na kimwili. Hilo ni jambo la muhimu sana. Lakini mipaka hiyo si ya kuzuia upendo, bali ni ya kuulinda upendo. Mtu asije akawa anakuambia kwamba nataka tutoke pamoja ndio nijue kama unanipenda. Hapana. Lazima kuulinda upendo. Upendo unalindwa kwa nini? Kwa kuweka mipaka. Mipaka. Mipaka ya kiroho, mipaka ya kihisia, mipaka ya kimwili. Lazima tuhakikishe ya kwamba tunaiweka hiyo mipaka. Mipaka hiyo sio ya kuharibu uhusiano, bali ni ya kusafisha na kuelekeza vizuri. Lazima uhusiano na upendo wetu uweze kusafishwa na kuelekezwa vizuri. Uchumba unaomheshimu Mungu hujenga msingi mzuri wa ndoa ya baadaye. Lakini uchumba unaovunja mipaka huanza kuharibu ndoa kabla haijaanza. Hiyo ndio hatari iliyopo. Kwa hiyo upendo wa kweli haukimbii majaribu, Haukimbilii majaribu, huyakimbia. Lazima kuweka mipaka. Kama mipaka halisi haipo, kila mmoja anapotea, kila mmoja anashindwa kujizuia. Kwa hiyo lazima kuweka mipaka, na ile mipaka ndiyo inayosaidia. Upendo wa kweli haujengwi juu ya hisia pekee, hujengwa juu ya ukweli, uaminifu na heshima. Sio hisia peke yake, lazima tuweke kwenye mambo ya ukweli, uaminifu na heshima. Kijana wa Kikristo anapaswa kulinda uchumba wake kwa hofu ya Mungu ili ndoa yake ya baadaye ijengwe juu ya msingi safi. Kwa hiyo ni vizuri sana kijana kulinda uchumba kwa hofu ya Mungu ili ndoa yake ya baadaye ijengwe juu ya msingi safi. Kwa hiyo ninashukuru sana na hakika kwamba umeyapokea haya yote na ni bora na ni muhimu kwako. Kumbuka ya kwamba bado naendelea kupokea maoni juu ya kipindi hiki, lakini pia napokea maswali mbalimbali. Vijana wameendelea kuuliza maswali na ninalo swali lingine ambalo nitalijibu Jumatatu ijayo. Kumbuka ya kwamba kipindi kinarushwa siku ya Jumatatu saa 10:30 mpaka saa 11:30 jioni, na marudio yake ni siku ya Jumanne saa 10:30 mpaka saa 11:30 jioni. Usikose kuungana nami wakati nitakapokwenda kuwa najibu swali linalosema ya kwamba je, ni makosa gani ya kawaida ambayo wachumba wengi hufanya na yanaweza kuharibu ndoa yao ya baadaye ikiwa hayatashughulikiwa mapema? Je, ni makosa gani ya kawaida ambayo wachumba wengi hufanya na yanaweza kuharibu ndoa yao ya baadaye ikiwa hayatashughulikiwa mapema? Kwa hiyo, ewe mzazi mlezi, ewe kijana ulio katika uchumba, ewe kijana unayekaribia kuingia kwenye ndoa, hakikisha haukosi kuwa pamoja nami katika kipindi kijacho. Kumbuka ya kwamba tunapokwenda kumalizia kipindi hiki ni maandalizi mazuri ya vipindi vingine vijavyo vilivyo vizuri. Lakini pia kituo chetu hiki pendwa cha Sibuka TV pamoja na Lindi FM kinaendelea kurusha mambo mengine mazuri, nyimbo za kupendeza na vipindi vingine vya kukujenga wewe kiroho na kukuimarisha. Ulikuwa nami Mchungaji Richard Michael Mmasy wa kanisa la EAGT Unyinga, na twende tumshukuru Mungu wakati tunapokwenda kumalizia. Baba yetu Mungu mkuu, asante kwa sababu umesema nasi Mfalme. Uweza wako katika roho umetuhudumia vema. Ninakubariki na kukuinua kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Asante kwa ajili ya kutupa maarifa, maana hekima ya kweli inatoka kwako juu. Yesu kapate kuendelea kutuhudumia hata wale wachumba walionifuatilia Bwana, ukapate kuendelea kuwaandaa na kuwawezesha kuwa na mipaka katika maisha yao ya uchumba, hata watakapoiendea ndoa yenye msingi imara uliothabiti na wa kweli. Asante kwa sababu yote yameenda kutendeka Mfalme, katika jina takatifu la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini, amen. Pendwa mtazamaji wa Sibuka TV, usiache kuniandikia swali ama maoni yako ama vile ambavyo ungependa hiki kipindi kiwe. Basi tutaonana tena kwa wakati mwingine. Mungu akubariki sana.
EAGT. Sibuka TV.